Wa kampeni ya kuhamasisha wananchi kuchanja na kujikinga dhidi ya Uviko 19. Mpango huo ambao tunaita mpango wa pili kwa sababu wa kwanza tuliufanya tukiwa na katibu mkuu mwezi wa 9, tukauzindua Dar es Salaam sisi wawili, na huo mpango ulikuwa na mafanikio makubwa sana, ukapelekea chanjo za Johnson Johnson zikaisha zote. Kama wote mnakumbuka, tulianza vizuri baada ya Mheshimiwa Rais kuzindua, lakini baada ya hapo tukaenda chini. Lakini kwa kushirikiana ndani ya serikali na mwenzangu na wizara zingine na mawaziri wetu chini ya rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, tukaja na ile wazo la kwamba tuweke kampeni mpya ya kuwahamasisha wananchi, kuwaelimisha. Tulifanya hivyo na waganga wakuu wa mikoa na viongozi wengine wa kidini na kijamii, tukafanikisha kuzimaliza zile chanjo za Johnson Johnson. Kwanza kwa namna ya pekee watu wa Arusha, naomba niwashukuru sana, mlizimaliza kwa muda. Nampongeza sana uongozi wa mkoa wa hapa uliokuwepo na sasa hivi baada ya kufanikisha hili zoezi, kwa sababu mwanzoni tulikuwa tuna wasiwasi kwamba hizi chanjo za Johnson ziki expire itakuwaje? Kwanza tukana tumeshindwa sisi kama viongozi kumsaidia Mheshimiwa Rais na nyinyi kuwasaidia wananchi, lakini kwa bahati nzuri kwa umoja wetu tukafanikisha hilo, chanjo zikaisha. Sasa kilichotokea baada ya hiyo mpango wa kwanza ambao na wenyewe ulikuwa shirikishi kabisa, ulikuwa unaenda mpaka kwenye jamii, ikaanza tena kushuka. Ilipokuja hiyo Sinopharm, sasa tuna Pfizer na Johnson Johnson na yenyewe ipo sasa hivi. Kwa hiyo tuna chanjo tatu ziko katika vituo vyetu. Tukaona tena hiyo mwezi wa 11 mwishoni kidogo tena umeanza kushuka, watu wachache wanaenda kuchanja, si kwa idadi tunayoitegemea. Tukaona sasa tena, hebu tufanye tathmini ya ule mpango wa kwanza, tulifanikiwa wapi na kwa nini tumeshuka kidogo tena. Kwa hiyo tukaja na tathmini ambayo imetusababisha sasa kuja na mpango huu wa pili ambao ni mwendelezo wa ile ya kwanza, unalenga kuhamasisha tena wananchi kuitikia wito wa kuchanja kwa hiari. Naomba nisisitize kwa hiari, sio kwa kulazimisha. Kwa hiyo mpango tunaita jamii shirikishi na harakishi. Na nimshukuru kabisa mwenzangu katibu mkuu kwa namna ya pekee, tumekuwa karibu sana. Kama mnavyofahamu, sekta yetu ya afya sio Wizara ya Afya peke yake, inaunganisha pia wenzangu wa Ofisi ya Rais TAMISEMI. Kwanza naomba mlielewe hilo, watu wengi hawalielewi hilo. Hata wengine wanaweza kana shangaa kwa nini Shemdoe yuko hapa wakati tunaongelea mambo ya afya. Yeye sehemu fulani ya afya yuko sehemu chini yake, hasa hasa utekelezaji au usimamizi wa huduma za afya katika halmashauri na kushuka mpaka chini, yuko chini yake. Kwa hiyo ningependa kwanza hilo mlielewe vizuri. Kwa hiyo yeye sio tu watu, lakini pia hata sekta yenyewe kwa sehemu kubwa actually ndiyo imemiliki yeye katika utekelezaji. Mimi hapa ni kumpa miongozo, ni kumpa sera kwamba nenda ukafanye hivi, nenda ukafanye hivi. Yeye ndiye analikamata sasa, anaenda kufanya hivi. Lakini kuna mambo mengine sio ya kumwachia na yeye peke yake akaenda kufanya hilo peke yake. Inabidi wote tuwepo wote kwa pamoja kama hili. Yaani kila sehemu inabidi tushikamane, kwa sababu hili swala ndio maana tumeleta mpango shirikishi. Kwa sababu gani? Na harakishi. Ni harakishi kwa sababu tunataka wananchi wachanje haraka, wafikie kiwango cha kinga cha 60% ya wananchi wote kwa muda mfupi, tofauti na chanjo zingine tulizonazo, mfano za watoto. Watu wanajiuliza maswali mengi, kwa nini serikali inaendelea kutusukuma sana kwenda kuchanja, kuna nini hapa? Wengine wanajiuliza maswali wakidhani kwamba kuna ajenda nyuma yake. Ndugu zangu, niwaambie hakuna ajenda yoyote zaidi ya nia njema ya serikali yetu ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ya kuwatakia wananchi afya zao.
Ziwe salama. Hakuna ajenda ingine. Serikali yoyote makini iko tayari kulinda afya za wananchi, usalama wa wananchi. Hakuna serikali ambayo inapenda watu wake wapate madhara. Kwa hiyo sisi tunataka ifanyike haraka, kwa sababu huu ugonjwa unaathiri watu kwa muda mfupi, tofauti na zile magonjwa mengine kama mfano surua, polio. Polio inakamata moja hapa, inasubiri mnaweza mkakaa hata miezi 3 hamjapata mtu wa polio. Measles ikija hapa inaweza ikasambaa kidogo, baadaye ikatulia. Sasa hii ikija inatuondolea watu wetu kwa muda mfupi, ndio maana tuchanjeni haraka. Ndio tofauti kubwa ya kwa nini serikali inajaribu kuhimiza watu wake kwa haraka na kwa kutumia nguvu nyingi, lakini si hakuna ajenda nyingine yoyote ambayo imejificha zaidi ya kuwatakia wananchi afya njema ili waweze kuzalisha uchumi wao na pia kuhudumia familia zao. Kwa hiyo ningependa nimlielewe hilo, ndio maana tunakuja kila wakati kuwakumbusheni na kuwaomba sana tujitahidi kuhamasisha wananchi wengi kadri ya uwezo wake waweze kuchanja.